E bana, mji leo umefungwa bana, mji wote uko hapa Mlimani City, Afro East Album kwa mwaka 2020. Bwana Harmonize bana leo kafunga jiji bana. And here we got Snura Mushi, mama wa majanga. Snura, leo tuachie majanga kwanza pembeni. Mambo?
Kiukweli kabisa majanga yangu yote na vyura nimeacha nyumbani. Leo nimekuja tofauti kidogo.
E bana Snura, umejisikiaje kuwa mmoja kati ya watu ambao wamekuwa invited na sasa hivi umefika kwa kuwahi kabisa, mimi niseme hivyo. Unajisikiaje kwanza?
Nimesikia furaha sana kwa sababu ni tukio kubwa ambalo limekusanisha watu wengi ambao ni wakubwa, watu ambao wana support muziki wetu Tanzania, niseme na nje ya Tanzania, kwa maana tumekutana watu tofauti tofauti. Unajua mnapokutana kama hivi kuna raha nyingine. Ukiacha kwamba tumekuja kushuhudia ambacho tumeandaliwa leo, lakini pia ukutanaji wetu tu kuna vitu vingi huwaga vinatokea. Kuna mawazo yanatokea, kuna kazi zinatokea, kuna connections zinatokea. Kwa hiyo ni kitu kizuri, nimefurahi kupata mwaliko huu.
Ukaribu wako na Harmonize ukoje, ama kwa uchache unaomfahamu pia unaweza kumzungumziaje Harmonize?
Harmonize mimi namfahamu kama mwanamuziki tu. Na ukaribu wetu ni wa kisanii tu basi, hamna kingine.
Haya bana, Snura unafanya miziki yote bana, yani na zile singeli singeli bana, niliona posti yako bana, vijana waache kugombana. Snura wewe ndio umeupeleka ule mziki kimataifa. Hii imekaaje Snura? Leo imalize utata kupitia kamera ya Rick Media.
Huo ni ukweli ambao kila Mtanzania anajua. Mimi ndo msanii wa kwanza ngoma yangu ya Singeli kusikilizwa na watu wa nje, ama niseme na wasanii wakubwa kutoka nje. Snoop Dogg Dogg aliposti Zungusha, kuna Mtanzania hakuona, na kama hakuona anaweza akaingia kwenye page ya Snoop Dogg Dogg, ni mwanamuziki mkubwa kutoka Marekani, ataangalia na ataikuta. Lakini pia Don Jazzy ni mtu ambaye aliposti na ni mtu ambaye alijifundisha chura akaimba akaposti. Kwa hiyo nikisema wa kwanza sidhani kama kuna Mtanzania anaweza kabisha. Mimi ndo msanii wa kwanza kuitoa Singeli nje, japokuwa sikuipeleka kwa kiasi kikubwa kutambulika zaidi, lakini hatua yangu hiyo hiyo moja inaweza ikaleta kitu, ama leo hii inaweza ikawa imefanya kitu. Mtu kama Don Jazzy akisikia muziki wa Singeli hawezi kushangaa kwa sababu alishasikiaga chura. Au mtu kama Snoop Dogg Dogg akisikia ngoma ya Singeli hawezi kushangaa, alishasikia Zungusha. Hivyo yani.
Sasa Snura, kipi ambacho kilikusukuma sana ukasema hivi ngoja kwanza na mimi nijitokeze? Kitu gani ambacho kilikusukuma ukasema nisikae nyuma katika hili?
Hapana, mimi sikujitokeza, ila nakutana na maswali kama ambavyo wewe umeniuliza. Usingeniuliza nisingeongea. Kwa hiyo hata huko ambako uliona niliulizwa ndio maana nikazungumza. Mimi nazungumza ukweli.
Sasa vijana wanaofanya sasa hivi tunaona hata wasanii wa Bongo Flava wanahamia kwenye muziki wenu wa Singeli bana. Hivi hii unaionaje kwanza? Imekuwaje? Singeli imekuwa biashara sasa hivi ama kipi ambacho unakiona kwa mtazamo wako?
Wasanii wa Bongo Flava wameikubali Singeli. Hicho ndio nilichokiona. Wasanii wa Bongo Flava wameikubali Singeli. Walimechukua muda mrefu sana kuikubali kwa sababu Singeli kwa muda mrefu na tumepambana nayo muda mrefu. Wananchi wanaipenda, wanaikubali. Ndio maana hata wao pia wameona kwamba wananchi wanapenda, ila wamechelewa kuona. Lakini pia hatujachelewa sana. Kikubwa tushirikiane tuweze kusupport kwa sababu ni mziki wetu.
Okay. Sasa mipango yoyote labda ya Snura kufanya kazi na muziki wa Bongo Flava, na mwanamuziki wa Bongo Flava kufanya naye Singeli, umeshaiona labda kuna unaweza kupata exposure yoyote labda?
Mimi nimeshafanya ngoma za Singeli na wasanii tofauti wa Bongo Flava ambao wewe mwenyewe ukisikia utasema he, na fulani naye kafanya Bongo Flava, kafanya Singeli, kama ambavyo nilimuimbisha Christian Bella nani Singeli kwenye ngoma yangu ya Zungusha. Kwa hiyo wapo wengine ambao wanafanya hip hop ni wasanii wakubwa sana na nimewafanyisha Singeli. Kwa hiyo sidhani kama ni kitu kigumu ama ni kitu cha ajabu, ni kitu cha kawaida sana kwenye kushirikiana katika kazi, na tuliona hiyo pia itakuwa ni njia nzuri sana ya kuwatoa hofu, kuona kwamba na wao wanaweza na wanaweza wakafanya na watu wakapenda pia, kwa sababu wakati mwingine msanii anaweza akawa mkubwa, msanii mzuri ana jina, lakini anahofia kufanya Singeli kwamba kama vile sijui nitatoka, sijui nikifanya sitaeleweka, sijui haitakuwa kali, sijui haito trend, ana wasiwasi. Lakini wasio na wasiwasi wanaweza wafanye tu.
Tunakosa wasanii wa kike kwenye Singeli. Tatizo liko wapi? Wakina Snura mlikaa mkaondoka na mabawa mmekumbatia kila kitu, au tatizo nini kwa watoto wa kike?
Hapana, hakuna tatizo, na ndio maana hata nimeanza kuandika kwenye page yangu ya Instagram kuwaomba wadada wa Bongo Flava waje tufanye mziki wa Singeli, kwa sababu kwanza ndo mziki wenye asili ya kwetu, lakini ni mziki ambao mashabiki wetu wanapenda. Wanaweza wakaona hata mimi ninapokuwa kwenye show zangu naamsha sana. Ni kitu ambacho hata wasanii wa Bongo Flava wa kike wanaweza. Kwa nini waniache mwenyewe? Kwa nini waniache peke yangu? Wameshaniacha kwa muda mrefu. Sasa hivi Singeli imenoga, waje. Kwani wanaume wanaweza wana nini wao washindwe?
Mbona Harmonize amefanya ngoma ya singeli na inapendwa hatari kila kona? Kwa nini wao wasiingie na wao wakafanya muziki wa singeli? Ila nina imani watakuwa wamenisikia na tutarajie watakuja wadada Bongo Flava sasa hivi watafanya muziki wa singeli.
So kumbe tatizo ni uthubutu.
Tatizo ni uthubutu. Mimi nilithubutu na sikuona ugumu kwa sababu mimi ni mtu ambaye huwaga najiamini, na nikiona jamii yangu inapenda kitu fulani basi na mimi huwa najikita kwenye hicho kitu nihakikishe nawapa burudani. Wakati naanza kufanya muziki wa singeli na ngoma yangu ya kwanza ilikuwa Chura, nilifanya research ya mtaa, nikagundua wanapenda muziki wa singeli. Nikasema mimi ni malkia wa Uswazi. Sasa malkia gani wa Uswazi nashindwa kuwapa watu wangu burudani iliyokamilika? Nikasema acha nijifundishe kufanya muziki wa singeli. Na ngoma yangu ya kwanza ukiangalia Chura, na ndo ngoma ambayo imeenda mbali. Yaani nimeanza na nimeweza na nimebutua. Wanashindwaje? Waje tufanye jamani.
Sawa bana Snura.
Muziki usije ukabutuliwa nje na wanaume tu, afu mwanamke ni SNURA tu, SNURA tu, SNURA tu, imetosha SNURA tu. Hebu njoeni tufanye wote.
Lakini kwa mantiki hiyo SNURA anaweza kajiita king, bana queen wa Singeli.
Kabisa hilo halina ubishi. Wewe unaweza kanitajia ni nani kwa sasa? Ndio maana nikakwambia wameniacha peke yangu. Kwa hiyo hakuna yoyote atakayebisha, hata wao pia wanajua kama mimi ndio muhusika.
SNURA, movie ndo bye bye tena mama.
Hapana, narudi kwenye movie.
Unarudi unatuahidi.
Nawaahidi.
Mipango imekaaje?
Mipango imekaa vizuri, Lamata anahusika kwenye hilo.
Nilitaka kuuliza, nimeona wengi sana wameitwa bana, SNURA hujaitwa, kwamba kiwango kimeshuka au ubizi au ni nini?
Hapana, nilikuwa bado sijaonyesha kwamba nahitaji kurudi kule. Kwa hiyo watu wakachukulia kwamba nimebanwa sana na mziki. Unajua wakati mwingine kufanya tamthilia ama kufanya movie pia kunahitaji nafasi. Sio watu wanakukasti alafu una show sijui wapi, una show wapi, unavuruga huku taratibu. Ehe, kwa hiyo sasa hivi nitarudi baada ya kuhakikishia kwamba naweza nikafanya huku na huku.
Okay, thanks for your time SNURA.
Asante.
Asante sana bana. Huyu ni Madam SNURA tunaye leo pia kwenye uzinduzi wa Afro East Album hapa Mlimani City. Mimi naitwa Kide the Best. Mastani wengi sana. Tuko tayari kukupa updates zote. This is Rick Media, behind the camera it's the baddest Mo. Bana Muna, mambo?
Safi.
Heshima yako lakini.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina. Sema Muna, mimi nilitegemea utaanza na asalamu alaikum labda.
Zote zote ni zangu. Salamu alaikum. Mbona unijibu?
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Unasema hivyo? Sasa Muna, hivi tayari official eh?
Nini?
Unatumia jina gani sasa hivi upande wa pili?
Kwa sasa nimekuja kwa ajili ya interview, nimekuja kwa ajili ya Harmonize.
Nilijua labda kuna jina lingine, ndio tuendelee kidogo.
Hayo yote mtayajua baada ya mimi kuita press na waandishi wa habari, kwa hiyo nitaongea.
Sawa, tutakuja tujue hayo baadaye. Turudi kidogo kwa Harmonize, au sio? Ukaribu wako na Harmonize ukoje na how do you feel kuwa mmoja kati ya watu wa karibu kabisa na wa kwanza kuweza kupata nafasi ya kuja kushuhudia uzinduzi huu, kwa sababu si wote wameweza kualikwa?
Harmonize mimi ni kwanza kabisa ni kakaangu, nafahamiana naye muda mrefu sana, na pili ni mteja wangu mkubwa ambaye ananipa oda kubwa sana, kwa hiyo hicho pia ni kikubwa kwangu.
Kwa wewe ambao unasema ni mteja wako, that means kwamba ni mtu wa karibu sana, mnawasiliana na kila kitu pia. Unaweza kanielezea kwa ambao hawamfahamu labda kidogo Harmonize ni mtu wa aina gani? Muelezee kwa ufupi, ikiwa leo ni siku yake pia.
Harmonize ni mstaarabu, ana hekima, mpole, ni mtu ambaye anaelewa, hata ukimuelezea mazingira fulani ni mtu anakuelewa haraka. Kwa hiyo hicho ndo ninachokijua, na ana upendo.
Sawa sawa bana Muna, mimi umenikataza lakini hili inabidi kidogo nilizungumze. Kuna siku mbili tatu hapa nyuma tuliona umeposti na kudai ama kama vile kuwarudia watu hivi kwamba anakuwa anaendelea sana kukuhusu wewe. Watu wanakuwa wanakuongelea mambo mengi sana. Pia ukakumbushia swala la mtoto wako na magumu ulioweza kuyapitia. Hii ilikuja baada ya kitu gani?
Nilikuwa mimi, unajua kuna wakati huwa nakuwa kwenye moods, nakutana na watu wananielezea vitu vingi vya uchungu. Najaribu kujitolea mimi mfano ili mwingine apone, ili apate amani, ajue kwamba sio kuna wakati hata mimi napitia magumu. Kwa hiyo asivunjike moyo, amwamini tu Mungu, kwa sababu ukimwamini Mungu anatenda kwa wakati. Huwezi kumforce kwa sababu leo Mungu nimekuamini basi naomba unitendee. Hapana, unamwambia Mungu ninakuamini, ninakupenda, usiniache. Basi atafanya kazi yake. Kama unamwamini kweli atafanya kazi yake.
Umekuwa unashambuliwa sana na watu kuona kwamba kama Muna labda ni ulokole fulani fake na nini. Neno moja kwa ambao wanakuchukulia hivyo na kukutafsiri hivyo.
Mi sijali, mi kwa sababu najali Mungu ananipenda, mi sijali wanadamu.
Yeah, ujumbe uwafikie.
Yes, mi kwa sababu Mungu ananipenda na mi nampenda. Binadamu hawezi kunisumbua.
Okay, thank you Muna.